Ya shule za msingi hamchangii sana, mnaacha watoto wetu wajiendee, watumie kwenye vyoo, vile vyoo akipata UTI sawa. Ndugu yangu, kama mmemzaa mtoto usifikiri serikali itamlea kwa kila jambo. Kweli rais amesema nchi hii elimu bure form 1 mpaka form 4, darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Lakini ndugu yangu, hivi mtoto akifika shule wanasema wanataka kumfundisha atoke saa 10, hivi chakula atakula wapi? Atakula wapi chakula? Kwa hiyo wanataka chakula anacho atoe Rais Magufuli. Kwa nini mtoto angerudi mchana angekuwa wapi? Angekuwa wapi? Kwani kale kashia ka mchana ka mtoto, kwa nini usichangie ili wale kwa pamoja shule, ili taaluma iwe nzuri? Hivi leo hii mtoto huyu akiugua UTI wakamwambia bwana, kizazi chako hakiwezi tena kufanya kazi, huwezi tena kuzaa, huwezi kufanyaje kwa sababu uliugua UTI kali, ni faida ya nani? Sasa haya mambo mnataka siasa. Jamani, tuchangishane. Mimi hapana. Tuchangishane. Mimi hapana. Watoto hawa ni wa kwetu wenyewe. Hawa watoto sio mali, hawa watoto ni wa kwetu wenyewe. Mbeya kwa wazee ambao mna umri mkubwa, zamani ilikuwa mashule makubwa yote wamejaa wana Mbeya. Mashule ya Mahangaiko, Tosa Maganga, Ifunda, sijui Iyunga, yote yalikuwa ni wana Mbeya. Walikuwa wamejaa wana Mbeya. Sijui Iyunga, yote yalikuwa ni wana Mbeya. Walikuwa wamejaa wana Mbeya. Nenda leo kaangalie. Tumepoteza ile sifa. Mwaka jana form 5 form 4 tulikuwa wa 17 kitaifa, 17. Form 2 tulikuwa wa pili. I mean form 4 tulikuwa wa pili kitaifa. Sasa hivi vijana wetu wamefanya mtihani wa darasa la 7. Vijana waliofanya mtihani wa darasa la 7 kwenye mkoa wetu wako 40,000 na wako 40,084. Vijana waliotoka kwenye shule za serikali wako 38,663. Wanaotoka kwenye shule za private wako 1,421. Shule zetu za serikali ziko 720, ziko 692 na shule za private ziko 28. Wanafunzi hawa tunahitaji sisi pia kuwaendeleza.